Vipi? Umenishtua, kuna nini mpenzi wangu?
Hata sijui nianzeje baby, yani
Wewe anza mwanzo umalize mwisho. Mimi nakusikiza wewe tu hapo. Nimekupata mimi haraka nenda lunga lunga kupeleka mtu.
hata sijui naanzia wapi baby. Yani baby, sijui kama utanielewa baby.
Unajua mimi nitaenda ucheleweshe.
Ah, usiende baby. Baby, si wanipenda?
Sana.
Sasa baby, nataka kukwambia kitu.
Niambie mpenzi wangu.
Wajua baby, nikwambie.
Niambie mpenzi wangu. Haraka basi mimi nachelewa, unajua maisha yenyewe ndio haya.
Wakumbuka ile siku tukakutana, ile wakumbuka?
Ah, sana nakumbuka mpenzi wangu.
Sasa baby, ile siku mimi nilikwambia uvae barakoa.
Barakoa mimi kila siku navaa sio?
Na hukuvaa. Sasa baby umeniambukiza.
Wakusa nini?
Baby umeniambukiza corona.
Ah, kwanza kwa tukaanga hakuna corona. Usinitatize hapa kabisa. Usinitatize. Mimi unajua mimi nawahi tu.
Baby, simaanishi hivyo.
Sasa nieleze unataka kusema nini haswa? Hebu nieleze.
Baby, lakini sitanielewa baby nikwambia.
Nakuelewa sana kila siku, wewe nieleze.
Baby, mwenzako mimi nina mimba.
Hebu sogea huko wewe. Usinitatize hapa.
Baby, please, baby, ile siku haukuvaa barakoa baby.
Eti baby, baby, mimi na ndugu zangu wanaita baby. Ona wazimu ndio.
Baby.
Wewe sikiza, sogea huko. Social distance huko, social distance huko.
Wajua baby.
Sogea, kuna corona huko. Nini?
Baby, uliniahidi baby. Na sasa hivi baby wajua mimi mwenzako mimi niko huko. Alafu wewe ushaniharibia mimi maisha yako.
Mimi nilijua tu wewe tafuta sababu za kunifunga mimi. Wewe una watu wote pale. Bakari, Bakari yule si ulikuwa naye wewe.
Hamna baby, mimi mpenzi wangu ni wewe.
Sikiza, mimi sina cha kukusaidia hiyo mimba yako. Cha kukusaidia mimi labda kimoja tu. Huyo mtoto kumpa jina, akizaliwa mwite COVID-19.
Hamna baby, mimi mpenzi wangu ni wewe baby. Nitafanyaje?
Weza sema mimi ndio nimezaliwa kama hakuna mtoto ndani ya nyumba hino. Tunu! Tunu! Hayuko hivi. Ukimwambia atulie ndani yeye hasikii. Yeye na mwendo tu, akiambiwa asitoke nje kuna corona, yeye hasikii. Nitafanyaje sasa? Acha nijifanyie mwenye kazi zangu. Subhanallah. Mtoto mwendo kama kula miguu ya kuku. Haya, za wapi?
Mama, umeshakuja? Shikamoo mama.
Marahaba, za wapi?
Hamna mama, nilikuwa nimelala.
Kelele lote hili umelala unisikii na maana?
Hamna mama, nilikuwa sijakusikia.
Una nini? Wewe? Una nini wewe?
Nahisi tumbo laniuma.
Ila si corona hiyo wewe, ila si corona hiyo.
Na corona mama eh? Na corona.
Corona hiyo.
Mama amani mama, mimi na corona basi. Eh? Na corona nini mama eh?
Mwana kulitaka, mwana kulipewa. Kila nikikwambia usiende nje huko kwenda kuhangaika, husikii. Sasa huko kwa ngoja kuchemshia tangawizi. Dawa ya corona ni tangawizi, ngoja kuchemshia tangawizi.
Eti mama nataka hivi eh?
Dawa ya corona ni tangawizi.
Unajua nini mama? Ile siku kanituma kule nikachukua dagaa, nilikutana na mzungu afu yule mzungu alinihagi naona kanakupa corona yule.
Siwe nakwambia wewe usisogelee watu wewe. Kuna corona husikii. Ngoja naomba babako aje kwanza tukupeleke hospitali. Wewe babako na aje tukupeleke hospitali, lakini kaa kando, kaa huko. Ngoja kutengeneza tangawizi hapo. Shika.
Mama tangawizi eh? Unangoja nini mama? Dawa corona hii mama eh? Mama sitapona lakini.
Afadhali umekuja. Maana kuwa ukiwa nje ndio uvae barakoa, lakini barakoa ivae hapa ndani kwako. Ivae, ashatuletea corona huyu.
Imetufuata huko huko.
Ashatuletea corona. Yeye na mwendo na yeye. Ashauleta corona.
Haya mama, vipi tena? Watuleta corona humu ndani ya nyumba tena?
Hamna baba, sio hivyo.
Akamaliza tutupeleke hospitali huyu. Tumuonyeshe huko hospitali huyu.
Hilo ndio neno.
Kaa huku nyuma nyuma huku, kaa huku nyuma nyuma huku.
Twende hospitali.
Huku nyuma nyuma huku.
Kiambiwa msitembee bila barakoa, hamujielewi.
Hii hapa imekaa baba.
Vaa barakoa. Hata hospitali huwezi kwenda bila barakoa.
Haya baba. Haya sawa.
Eti?
Ana corona.
Ehe. Kaeni nani? So mita mbili mbili ndio. Ehe. Una corona kijana?
Na corona daktari.
Umejua vipi kama ni corona? Mama, umejua vipi kama ni corona?
Yuatapika, yuamwa na kichwa, dalili ndio hizo hizo.
No, maradhi ni mingi mama. Usitapika na kuumwa na kichwa si kwa corona.
Kwani saa hii ukifanya lolote ni corona? Hii ni miaka ya saa hii ni corona.
Sawa. Sawa, sasa kama ni corona itabidi pia vipimo vyake, lakini kwenda vipimo zaidi.
Ukitapika ni corona.
Na hata nyinyi pia inabidi mwende karantini. Sawa? Si ni corona, kama si ni kijana wenu huyo.
Kaja leo leo, kaja leo leo leo.
Si shida, si shida, si shida, si shida hata kama amekuja lini.
Sikiliza bwana daktari, wajua kitu cha kwanza ukiona matatizo kimbilia kwa daktari.
Ndio, ndio. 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 Ndio, ndio.
Sasa wewe ndio utakayethibitisha kwamba hii ni korona au maradhi mengine.
Ndio, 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 ndio.
Hilo ndio lilotuleta hapa.
Okay, kwa nithibitishe huyu mwana.
Ni huyo tu, sisi tu wazima.
Ah, sogea, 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 sogea karibu.
Uniweke mbali.
Mbali si. Tunaambukiza corona hapa. Sasa kwa kupima corona, vipimo vya corona, alafu pia tu mama anasema kichwa sijui kutapika, angalia pia na mambo mengine tafadhali eh. Unajua ni yako juu. Unajua uso wako juu. Ndio. Okay, mdomo, fungua mdomo. Angalia juu. Okay. Shika hiyo ya kwanza. Sasa inabidi tutoe damu kidogo, tuangalie na matatizo mengine, sawa? Alafu hii tenda hapo utaniletea haja ndogo.
Haja ndogo tena.
Ndio, usishindane na mimi. Nyosha kidole. Nataka kuchanja kutoe damu. Taratibu, taratibu. Ah, subiri. Sasa tu kina mama, majibu ya corona yanachukua 14 days, ya? Yaani siku 14. Lakini majibu mengine ni leo leo.
Hii unasema kati ni maji.
Haja ndogo. Enda haraka hapo. Tumeona. Sasa mama, sogea karibu. Tumeona kwanza kuna malaria, alafu vipimo vya corona majibu ni mpaka siku 14. Taniachana namba zenu, tutawasiliana. Alafu kidogo niwapongeze kidogo, naona hivi karibuni mtapata mjukuu. Nini?
Mama, mimi na corona mama.
Rudi hapa bana.
Mimi na corona mama.
Kijana wenu anaelekea ni mjamzito.
Huyu
Sasa hayo ndo majibu, taenda naye, tawapigia simu na wapatie majibu ya corona.
aibu hii mke wangu.
Daktari, daktari, mimi na corona daktari.
Vipimo ndo vimeonyesha, sio mimi.
Sikukufunza hivyo mimi Tunu.
Hamna mama, sio hivyo mama.
Tunu, nitaita wapi sura yangu mimi?
Mzee, toa majibu ya mwanao.
Asante bwana daktari.
Mama usisogele, mimi na corona, sogea huko. Mimi na corona, usisogee. Usisogee.
Oh.
Maneno yote huko nyumbani.
Maana mimi nile hasara. Nimekufundisha mpaka sasa mimi nimekula hasara. Eh? Ninakuuliza wewe. Eh?
Mama samehe please mama. Mama samehe. Mama samehe mama. Mama samehe.
Wanaibisha sana wewe mtoto. Eh? Mwana kulitaka, mwana kulipewa. Ushaenda lipata, chalileta. Ambiwa kila mdajanga ula na nduguze, lakini utalila peke yako hilo. Nyamaza.
Samehe. Niambie, huo mzigo ni wa nani? Mzigo ni wa nani?
Mzigo. Mzigo mama, mzigo. Mtoto wa Wingo.
Wingo huyu huyu Sanko.
Huyo huyo mama, huyo huyo.
Watoto wake wote mimi nawajua. Hebu nitajie mmoja wapo.
Yule anakuletea kuni yule na kuchemshia dagaa.
Ndivyo alivyokudanganya hivyo akakwambia ni mtoto wa Wingo.
Mama, mtoto wa Wingo huyo.
Subhanallah, ama kweli wewe umegeuka nazi. Una macho matatu lakini huoni wala husikii. Yule si mtoto wa Wingo. Yule mwanamke, yule mtoto babake kwanza alikufa. Pili, mamake ni yule mwanamke anayemchemshia dagaa.
Yule mfanyakazi wako.
Ndiyo, yule ndio mtoto wake.
Mama. Mama sio yule mama yule. Ni yule ni mtoto wa Wingo yule tena ndio chola mama.
Cholo aitwa Mwachinuka.
Haya, kunani tena huko?
Njoo, ueleze mwenyewe hapa. Muulize mzigo wa nani akwambie. Pita hapa.
Mama mimi nakorota.
Pita hapa.
Tunu, hebu rudi hapa. Rudi. 9 la 10. Nataka nijue mzigo huu ni wa nani au umetoka wapi?
Mzigo huu. Mama basi mwambie, kwani tunaenda sote? Baba, baba mzigo huu baba. Mzigo huu mtoto wa Wingo aitwa Cholo.
Mtoto wa Wingo huyu Sonko.
Huyo huyo baba, huyo huyo.
Mke wangu tumeuchinja.
Naona tukuchinja safari tumezikwa wazima, hata kuchinjwa pia hatukuwa.
Wamaanisha nini kwani?
Huyo si mtoto wa Wingo.
Haya, ni mtoto wa nani?
Wala sio mtoto wa Sonko. Yule mwanamke anayeanika dagaa, naona ndio kivyerengo.
Toba. Tunu mwanangu umetuzika wazima. Nisikilize kwa makini.
Haya, nakusikiza baba.
Korona ilipoingia shule zilifungwa. Tukaambiwa watoto wanunue laptop au simu kubwa ili mjiendeleze. Wewe mwanangu hukutaka kujiendeleza. Sasa juzi tu nilikuja nikaomba simu, kioo pia umeweka password. Facebook password. Mbona hayo mengine hukuweka password mwanangu? Si aibu hii?
Hamna baba, unajua nini baba?
Nitakutoa shingo yako hii.
Unajua baba nini baba? Yule ni mtoto wa Wingo, alafu sasa hana cha mtoto wa Wingo, hana cha mtoto wa nini? Labda huko kwa chemsha dagaa. Yule ni mtoto wa Wingo. Alafu mimi si mrefu kisimu kama hapa. Yeye ameniahidi atanunua kisimu kama hapa kila laptop. Akinipigia tutaonana kwa kamera.
Mshaonana sasa, simu kubwa si hiyo? Ashakupa simu kubwa.
Nisikilize mama Tunu. Nisikilize kwa makini.
Nakusikia.
Hii mimba bado changa. Mawili tufanye ili huyu arudi shule. Ni kutoa mimba tu basi, hakuna jingine. Hilo ndo neno nililonalo mpaka sasa hivi.
Sikiza mume wangu, mwana akikosea usamehewa, na mwana pia akiingia kiganja hakikati chasafishwa, watu wakaangalia na maisha. Au mambo kutoa mimba hayaruhusiwi kabisa serikalini. Na au pia kusema tumuozeshe, bado itakuwa pale pale kwenye ndoa za mapema. Msamehe tu mume wangu, atazaa, akimaliza atarudi skuli mtoto. Sisi tuko.
Mimi sitombeba mtoto huyo. Wako wewe, mimi nile mjukuu mwana pia hapo hapo.
Lakini usimtoe mimba.
Nataka uniambie utalea wewe.
Lakini mimba usitoe, usitoe mimba, mimba ya katazwa kabisa. Ni usitoe mimba.
Tunu. Mwanangu umetubwaga mabega moto.
Samehe baba.
Nikusamehe mimi.
Samehe baba, nimekosa mwana kubali makosa baba, mimi sirudi tena mimi. Sirudi tena, mimi nitavaa barakoa mimi kila siku.
Mchovya asali achovi mara moja.
Na hili madamu hata mamako kaliunga mkono, sidhani kama utaacha.
Baba, nishaacha mimi, nishaacha mimi. Mimi nishaacha mimi.
Umeacha wewe.
Nishaacha mimi.
Umeacha wewe.
Nishaacha mimi.
Mke wangu, ni aibu mimi hata hao wenzangu huko nakocheza bao. Utawaangalia vipi mimi?
Waangalie hivyo hivyo. Lakini miezi 9 tu huyo atajifungua na atarudi zake skuli. Wewe angalia hivyo hivyo, angalie tu.
Ndivyo unavyoona wewe?
Tutafanyaje na mwana wetu huyu?
Mimi hata hivi sasa naenda huko huko, lakini hata nguvu sina.
Mwana kulitaka, mwana kulipewa.
Ah, usiogope mwanangu. Mimi nimekaa nikafikiri, hebu sogea.
Mkae baba.
Kaa mwanangu. Mtoto mmoja wewe, eti nikutoe roho. Ukiangalia mamako ni yule hazai tena.
Mama zai tena, ndo mimi mmoja tu. Azai tena baba.
Mtoto wewe mmoja tu. Tunu.
Tunu hiyo tunu hiyo.
Mamako hazai tena. Makamo hayo tena.
Mkweli baba. Mkweli asai vile, asai mimi hapa nizae.
Nisikilize kwa makini mwanangu. Mtoto wa damu. Mtoto damu.
Acha. Kama asali eh?
Kabisa. Sasa ujue kwamba mimi sina wasiwasi katika moyo wangu. Ili mwanangu hata wewe pia uburudike, nimekuletea hii juisi zawadi, uburudishe moyo. Hii juisi unywe, maana mamako kwa kupenda juisi si wamjua tena. Akija hakikisha hii juisi haipo hapa, umemaliza.
Kwa hiyo baba kinywa hicho kwa umenisamehe.
Nimekusamehe mwanangu, sitakuletea nilivyoondoka hapa na chuki. Wewe umenionaje wewe?
Ulikuwa umekasirika.
Sasa mimi mwanangu, roho burudani, ni mjukuu nitalea, maradhi uzima, mimi nitabeba. Kazi yangu ile ile kama unavyojua, kazi yangu kukata koko, lakini najitahidi kadri ya uwezo wangu ili mfanyeje tupate shida hapa. Haya mwanangu, burudika eh?
Haya baba, asante.
Haya mwanangu.
Asante baba.
Haya.
Baba umenisamehe.
Nakusamehe mwanangu.
Ai, huyu mzee amenisamehe huyu. Hii hatari. Amenisamehe, ameniletea juice. Nikunywe juice. Ai, nainywa yote, hata simwekei mama. Nainywa peke yangu hii. Kweli amenisamehe. Mwanangu, tumeletewa juice na babu yako. Babu yako kakuletea juice mwanangu. Ngoja nikunywe. Mwanangu, aisikiaje huko? Iko tamu. Juice iko tamu. Alafu sasa hii chupa ngoja niifiche. Huyu mama akija maana akiona tu ananiambia, "Mama, juice peke yako." Mzee amenisamehe, ameniletea juice. Tulia mwanangu, babu ashakusamehe. Tulia momo.
Vipi wewe? Vipi? Vipi?
Hamna mama.
Hamna, mbona sikuelewi?
Hamna mama, kuna kitu.
Kuna kitu mbona jikunja kunja hivi?
Nakaa vizuri kwenye kiti.
Haya. Una nini?
Mama, nasikia kama tumbo lauma.
Ndio mwanzo hivyo. Hilo litauma kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9. Kwa jikaze.
Wewe
Ndio ukubwa huo. Tunu. Mbona mtiasiwasi Tunu? Nini?
nasikia tumbo lauma. Tumbo mama.
Tumbo. Mbona mtiasiwasi